Neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 12 mstari wa 24. Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 12 mstari wa 24, Biblia inasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa huzaa mazao mengi. Bali ikifa huzaa mazao mengi. Bali ikifa huzaa mazao mengi. Amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Na hii ndiyo sheria ya mbegu. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo kwa ufupi nataka tu kuzungumza juu ya sheria ya mbegu. Sheria ya mbegu kulingana na Biblia na asili ya maumbile ya dunia ni pamoja na sayansi ya mbegu, na sayansi ya mbegu duniani inathibitisha ya kwamba sheria ya mbegu ni lazima kwanza mbegu ife alafu ihuishwe. Hakuna mahindi yanayoweza kuota yakiwa vile yalivyo, lazima yafe kwanza. Maharage na mbegu za maharage lazima zife kwanza. Mbegu nyingi, na ndiyo sheria ya mbegu duniani, kwanza zife. Na nazungumza na watu wawili watatu hapa ambao wameona mambo kadhaa katika maisha yao ya kifa na mengine yamekufa na yanakukatisha tamaa. Ulikuwa unategemea labda kazi nzuri imekufa, ulikuwa una vitu unavyoviangalia kwa macho yako vingine vimekufa, na wakati mwingine unakata tamaa, unaona kama vile sasa ninafikia mwisho. Nataka nikuhakikishie haujafikia mwisho, lakini ni sheria ya mbegu tu kwamba mbegu lazima inakufa, na isipokufa hukaa katika hali hiyo hiyo peke yake, lakini ikifa itazaa mazao mengi. Ukiweka kilo moja ya maharage store inabakia hivyo hivyo. Ukiweka pia gunia moja la maharage store linabakia hivyo hivyo. Lakini ukiliotesha gunia moja la maharage kwa hekari 30, kwa hekari 5, kwa hekari ngapi, uwe na hakika zitavunwa nyingine maharage zaidi ya magunia 200, magunia 300. Hiyo ndio sheria ya mbegu. Na nataka nikutie moyo juu ya wale ambao mambo mengi yamekufa katika maisha yako. Never doubt yourself. Usijionee shaka. Kuna watu wengi hapa ambao tayari wameanza kujionea mashaka, wanafikiri kama wao ni fungu la kukosa kwa sababu ya mfululizo wa vitu ambavyo vimekufa katika maisha yako. Nataka nikuambie ni sheria ya mbegu. Na mimi ninajua ya kwamba tumbo la Sara, Ibrahimu alipokwisha kuliona limekufa tumbo la Sara, mayai ya kibiolojia ya mwanamke alipokwisha yamekufa na yameisha, hapo ndipo Mungu aliporuhusu sheria ya mbegu ikadhihirika ndani ya tumbo la mwanamke tasa ambaye pia tumbo lake limeshakufa. Huko ndiko kulikotokea taifa la Israeli na huko ndiko kulikotokea taifa la Jordan. Mataifa mawili yaliyoko juu ya uso wa ramani ya dunia leo yametokea katika tumbo la mwanamke tasa ambaye pia na mayai ya uzazi yalikuwa yamekufa ndani yake. Nataka niseme mambo machache. Katika Biblia ninajua ya kwamba yale mambo ambayo ni makubwa yalitokea mahali ambako watu waliwekeza muda mrefu wa maombi na kusubiri. Usiogope katika kusubiri, wala usifikiri, wala usiogope juu ya pale unapofanya kazi ukaona kama ni tasa, unaona kama hii biashara ni tasa, hii huduma ni tasa, maisha yangu ni tasa, ni kama hayaendi. Nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana asubuhi ya leo, inawezekana. Ninajua ya kwamba Isaka ni mtoto wa tasa, alizaliwa na mwanamke tasa ambaye alishamaliza muda wake wa kuzaa. Lakini najua kwa hakika ya kwamba Samsoni ni mtoto wa tasa, na huyo mtoto alipiga taifa lenye usalama wa taifa na majeshi yote, lakini mtu mmoja alipiga taifa na aliwatesa na kuwafadhaisha Wafilisti takribani miaka 20. Mtu mmoja aliipiga nchi, ni mtoto wa tasa. Najua mtoto wa tasa ambaye ni Yohana Mbatizaji Mwenye influence kubwa anayejulikana kama katika theolojia kama Eliya aliyerudi mara ya pili ni mtoto wa tasa. Aliyembatiza Yesu ni mtoto wa tasa. Ninajua juu ya wale ambao wamefanya mambo makubwa duniani ni watoto wa tasa. Najua Yusufu aliyeilisha dunia miaka 7 ni mtoto wa tasa. Mama yake alikuwa tasa akiitwa Raheli. Najua juu ya mtu aliyepaka wafalme wawili mafuta wa Israeli, huyo ni Samueli, mtoto wa tasa, ambaye alikuwa na heshima, na mwanadamu aliyeandika katiba ya kwanza duniani ni huyo Samueli, mtoto wa tasa. Nataka nikuhakikishie ya kwamba uwekezaji wa muda na fikra zako, usifikiri ya kwamba unafikia mwisho. Hata unapoona mambo mengi yamenyamaza kimya, ni kama hayatokei. Nataka nikwambie, mbegu isipokufa haihwiki. Niulize juu ya mwanamke mwingine aliyekuwa tasa, aliyeishi na mume miaka 10 bila kupata mtoto. Wale wanaume wa mji, wanaume wa ukoo wakafa. Huyo anaitwa Rutu, ambaye alikuwa ni mwali wa Naomi, na mume wake Maloni na Kilioni na baba mkwe wote wakafa, na mapacha wale wakafa katika nyumba. Akabakia huyo mwanamke ambaye ni mjane, na wajane wawili Naomi na Rutu wakarudi Bethlehem. Huyo mwanamke tasa aliyekaa na mume miaka 10 bila kuzaa, baadaye mume wake akafa. Huyo mwanamke wa Kimoabu tasa aliporudi Bethlehem, aliolewa na Boazi, akazaa kizazi cha kifalme, Daudi na Suleimani, na mpaka Yesu mwenyewe akatokea kwenye hicho kizazi. Ni sheria ya mbegu. Na sheria ya mbegu lazima udisapie alafu uapie. Kama hakuna kudisapia, hakuna kuapia. Kwa hiyo nataka niwatie moyo wale ambao mko nje ya influence, uongozi wa kisiasa, pengine katika biashara, pengine katika karama, katika kipawa, katika huduma, katika mitaji na uwekezaji. Usiogope. Wewe sio mtu ambaye umepotea. Umedisapia lakini utaapia, kwa sababu ni sheria ya mbegu, lazima idisapie alafu iapie. Oh my God, oh my God, oh my God. Na mimi nataka nikuambie wale wanaokunyanyasa, wanaosema sasa umefulia, sasa hauna maana, sasa tena haitakaa itokee kwako, wanakuambia, wanakung'onga, wanakusema. Nisaidie kuambia tu asubuhi ya leo, nimedisapia lakini nitaapia tena. Haya mnayoyaona yamedisapia, yataapia tena. Yalidisapia kwa watu wengi, lakini yataapia tena. Oh my God, oh my God, oh my God. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, yapo mambo mengi na watu wengi ambao walidisapia lakini wakaapia tena. Hata mtumishi wa Bwana Nabii Eliya alidisapia miaka 3.5, lakini alipoapia aliapia na nguvu ambayo aliwaangusha wachawi 880, aliushusha moto kutoka mbinguni, alinyakuliwa kwa magari ya moto, alimpaka Elisha mafuta, alimpaka Hazaeli mafuta awe mfalme wa Sham, alimpaka na Yehu mafuta akawa mfalme wa Israeli. Disappear before you appear. Na mimi najua ya kwamba kabla haujaapia usiogope kudisapia. Lakini pia usiogope pale ambako wakati mwingine watu wamekuacha. Yesu alidisapia, lakini aliapia kama mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Alidisapia mpaka akawa na kiu pale msalabani, akasema Eloi Eloi lama sabaktani, akisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alipokuwa juu ya msalaba akasema ninaona kiu, kwa maana kwa mara ya kwanza nimedisapia kwenye uso wa baba yangu, kwa maana Mungu hasingeweza kumbeba na kumshikilia Yesu pale msalabani kwa sababu alikuwa amebeba laana. Kwa mara ya kwanza Yesu alidisapia mbele za uso wa baba yake, lakini aliapia na ameketi kwenye kiti cha enzi, naye atakaa hata ukamilifu wa dahari. Amekirimiwa jina lipitalo kila majina. Huyo ni Yesu mwana wa Mungu. Ikiwa alidisapia Mwokozi wangu na tena akaapia, na mimi hata nikidisapia nitaapia tena katika jina la Yesu Kristo. Wachache waseme amina, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Na hii ndiyo sheria ya mbegu. Akubariki Mungu Mwenyezi.
Katika sheria ya mbegu, na vitu vyako vyote vilivyokufa vitokelezee tena katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeongea na watu wachache wanaosema amina na kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya.